The Woman King in Tanzania, naweza nikasema hivyo, lakini tukimwita Irene Uwoya The Woman King tutakuwa tujakosea. Kama umeitizama filamu ya The Woman King iliyotoka mwaka 2022 na ikapokelewa kwa ukubwa sana duniani, basi si mbali sana na filamu ambayo inaenda kupokelewa kwa ukubwa sana duniani inayofahamika kama Olema. Ni filamu ambayo imeigizwa chini ya mwigizaji mashuhuri sana Tanzania anayeitwa Irene Uwoya. Irene amekuja kufanya kitu kikubwa sana. Mimi naweza nikasema ni mtu atakayekuja kufanya mapinduzi makubwa katika filamu kwa Tanzania. Filamu ya Olema kama ikiingia katika platform kubwa duniani, mimi itanibariki sana. Na kitu ambacho sihitaji wakifanyia uzembe ni hii filamu kuweza kuisambaza kokote kule ambako itapelekea filamu hii iwe ni international. Kitu ambacho amekiplani na amekiwaza huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Genius the African King Irene Uwoya ni kuigiza filamu ambayo ndani yake kuna kacha ya Wamasai. Unaambiwa fanya vyovyote vile, lakini ukiwagusa Wamasai umeigusa dunia. Hakuna filamu ambayo imeshawahi kuangazia maisha ya Wamasai ikawaacha salama watu. Mara nyingi ukiigiza filamu hizi ukaweka budget kubwa, ni lazima filamu hizi zitakulipa sana na zitakufanya uwe mkubwa mara tatu ya pale ulipokuwa. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba Irene Uwoya anaenda kuja kuwa mkubwa zaidi ya pale ambapo alipo. Na hii inazungumzia kimataifa, atatambulika kimataifa, lakini tu akiamini kwamba filamu hii ni lazima aipeleke katika platform kubwa duniani kama vile Netflix. Itanibariki sana filamu hii ikiwekwa Netflix. Ni filamu ambayo inaangazia maisha ya Kiafrika, filamu ambayo wameigizia katika tamaduni za Kiafrika. Irene Uwoya the Woman King ametuambia kwamba Afrika, Tanzania, kuna sehemu ambazo ukiigizia watu wanaweza wakahisi huko Ethiopia, watu wanaweza wakahisi ni maporomoko makubwa yanayopatikana huko Zimbabwe, lakini kiuhalisia ni ndani ya Tanzania. Kupitia kionjo kidogo cha filamu hii, Irene ametuonyesha kwamba Tanzania tuna maeneo mazuri ambayo tunaweza tukawavutia wageni mbalimbali kuja kuigiza. Hii ni filamu ambayo amezingatia viwango vikubwa sana vya sauti. Nazungumzia soundtrack, nazungumzia sound effect, nazungumzia songs. Yaani humo ndani utakutana na nyimbo ambazo wameziimba watu wa Arusha, nyimbo ambazo zina portrait kile ambacho wanakiigiza. Hii filamu aliyedirect, unaweza ukajiuliza ukawaza labda ni Mel Gibson, yule jamaa ambaye alidirect filamu ya The Passion of the Christ na filamu ya The Apocalypto. Basi na imani hii ni filamu ambayo itakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika filamu kwa Tanzania. Ijumaa hii tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023, filamu hii kwa mara ya kwanza itakuwa premiered katika ukumbi wa Regal Cinema, ambapo filamu hii imedirectiwa na Majigi King. Irene Uwoya yupo ndani, Creator Kasambanganya yupo ndani, Mariam Ismail P yupo ndani, Official Boneka yupo ndani, Dr. Almasi yupo ndani na wengine wengi sana. Production imefanywa na Kisimani Film. Kamera ni Osti, sound ni Kachero_8, editor ni Odiba, colorist ni IBRVH, aliyechapa drone ni Shalom_media_pro, seti nzima ni Creator Kasambanganya. Kwa hiyo ni filamu ambayo na imani itakuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Kuanzia kala ya filamu hii, ni filamu ambayo imekaa kisasa zaidi, ni filamu ambayo imekaa kikacha zaidi, ni filamu ambayo kila mtu atatamani kuitizama. Olema inawezekana itakuwa ndo filamu ambayo itarudisha Bongo Movie katika anga za kimataifa. Basi na imani filamu hii itakapotoka rasmi tutakuwa wa kwanza kuireview na kujua ndani kuna nini zaidi. Lakini kupitia mwangaza wa video hii tunaamini kwamba video hii itakuwa ni unyama ambayo ina unyama sana tena sana. Basi wacha tusubiri hiyo Ijumaa itakapofika, tutajua katika hiyo filamu ya Olema ndani yake kuna nini. Sasa kabla sijaitizama hii filamu, nimekuwa na imani kubwa sana na hii filamu, na mara nyingi wenzetu huko mbele wanaijua filamu ubora wake na uzuri wake pale ambapo watatizama tera tu. Kwa hiyo na imani hata wewe pia una maono makubwa juu ya filamu hii. Niambie hapo chini katika comment kwamba Bongo Star, hii filamu mimi naiona wapi? Hii filamu ni moja kati ya filamu ambayo inakuja kunyanyua tasnia nzima ya Bongo Movie. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Endelea kutufuatilia moja kwa moja hapa hapa mpaka filamu hii itakapotoka.
Tutaifanyia review kwa pamoja tujue nini ambacho kipo ndani ya hii filamu. Karibu sana, mimi ni Jimmy Godfrey.
Hatutakubali damu yake iguse boma yetu.
Hii ni nani?
Unaamini hii ndito iko msuri kwa boma?
Hii ina ishara italeta shida kwa boma.
Watu wanakufa, unaleta mkosi kwa boma.
Nauliza wewe, inafanya nini katika boma yangu?
Aende.
Nakumbuka wewe ndio uliyenikaribisha Arusha hii.
Mtu ulionekana una hatia na hukumu ikasomwa, mimi ningefanya nini?
Wewe ni mmoja wa watu waliofurahia mimi kwenda jela.
Imani yangu kama mimi na tutashirikiana ni jeshi tosha.
Waliochukua mzigo wangu wameelekea wapi?
Cha kwanza mavi yangu.
Umeshasahau kama umenichukulia mwanamke wangu mama Nanginyi.
Kama tutafanikisha mpango huu, basi tutakuwa tumetoboa.
Kamata ile. Kunguru we.
Mbele ya madhabahu hii nitakuongoza sala ya toba.
Hatutakubali damu yake iguse boma yetu.
Hii ni nani?
Unaamini hii ndito iko msuri kwa boma?
Hii ina ishara italeta shida kwa boma.
Watu wanakufa, unaleta mkosi kwa boma.
Nauliza wewe, inafanya nini katika boma yangu?
Aende.
Nakumbuka wewe ndio uliyenikaribisha Arusha hii.
Mtu ulionekana una hatia na hukumu ikasomwa, mimi ningefanya nini?
Wewe ni mmoja wa watu waliofurahia mimi kwenda jela.
Imani yangu kama mimi na tutashirikiana ni jeshi tosha.
Waliochukua mzigo wangu wameelekea wapi?
Cha kwanza mavi yangu.
Umeshasahau kama umenichukulia mwanamke wangu mama Nanginyi.
Nanginyi.
Kama tutafanikisha mpango huu, basi tutakuwa tumetoboa.
Kamata ile. Kunguru we.
Mbele ya madhabahu hii nitakuongoza sala ya toba.